Sisi ni washiriki au wadau wakubwa ambao tumekuja kushiriki kwenye maadhimisho ya wiki ya anwani za makazi. Kama unavyojua, sisi ni wadau wakubwa sana kwenye huu mfumo wa anwani za makazi, na ukitaka kutuchukua kutuweka kwenye mfumo huu utajua sisi sasa hivi Yas ni kampuni kubwa ya mawasiliano ambayo tuna miundombinu iliyofika kila eneo hapa Tanzania, na kama alivyoelezea pale waziri pamoja na wizara kwa ujumla, huu mfumo mpya wa makazi unahitaji sana miundombinu ya kimawasiliano ili kuwezesha. Sasa sisi kama Yas tuna miundombinu ambayo kwa 100% inawezesha huu mfumo wa anwani za makazi. Kuanzia kwenye miundombinu, haswa kama anavyozungumza miundombinu kwenye minara, tuna minara zaidi ya 4,000 kwa Tanzania nzima ambayo imeenea maeneo yote mpaka vijijini. Lakini pia hii minara tuliyokuwa nayo ni minara ambayo imebeba teknolojia ya kisasa kabisa ambayo inamwezesha mteja wetu kupata huduma zenye ubora wa hali ya juu. Ni minara ambayo kiwango chake cha chini kwenye mfumo wa intaneti ni 4G mpaka huko maeneo ya vijijini, ambayo inawasababisha wateja wetu watafurahia sana huduma zetu. Kwa hiyo sasa ukija kwenye mfumo wa makazi, mimi niwahakikishie wateja wetu wa Yas na wananchi kwa ujumla watafurahia sana kuweza kutumia mfumo wa makazi kwa sababu ya urahisi wa huduma za mawasiliano ambazo sisi Yas tunazo. Lakini hatukuachia hapo tu kwenye miundombinu, bado Yas tunatoa vile tunasema device au simu ambazo sasa zinaweza kuwafikia wananchi wa kipato chochote. Tunatoa simu kwa mkopo, lakini pia vile vile tunatoa simu kwa keshi. Hizi simu za mkopo tumeangalia mpaka wale wateja wa kipato cha chini. Kuna simu ya mkopo ya shilingi 20,000 ambayo mteja anatanguliza na baadaye analipa kidogo kidogo kwa siku shilingi 650 kwa muda wa mwaka mzima. Utaona ni namna gani tunataka tuwarahisishie wananchi wote wa maeneo yote wa vijijini kipato chote ili kuweza kuhakikisha wanapata huduma zetu zilizo bora. Na ndio maana umeona sisi tuko hapa. Mfumo huu wa makazi usikufiche, pasipo kupata huduma zilizo bora za mawasiliano itakuwa bado ni changamoto. Lakini sisi kama Yas tunawahakikishia wateja na wananchi kwa ujumla katika mfumo huu ambao leo umeelezewa vizuri sana na waziri, watafurahia sana huduma hizo kwa sababu tuna intaneti iliyokuwa bora zaidi, lakini pia tuna miundombinu kila maeneo.